Hivi unajua kwamba viongozi karibia wote huwa wanafanana historia za mwanzo wao au za ujana wao, mapito yao huwa yanafanana, katika maana kwamba historia ya utoto wao au ule mlolongo, njia ya kuelekea uongozi imekuwa ikikumbwa na matatizo yanayofanana. Unakuta kwa mfano Musa na Yesu. Musa kipindi anazaliwa tu alinusurika kuuawa kwa sababu watoto walikuwa wamekataliwa. Ndivyo ambavyo inatokea kwa Yesu, ananusurika kuuawa kwa sababu watoto walikuwa wamekataliwa. Lakini unakuja kuangalia Daudi na Sauli. Sauli alikuwa amewekwa kwa ajili tu ya kuchunga punda, lakini kumbe Mungu amemkusudia ufalme. Daudi aliwekwa kwa ajili ya kuchunga kondoo, lakini kumbe Mungu amemkusudia nini? Ufalme. So unaweza ukaona kwamba ina historia inaenda inaenda, lakini huwa yanafanana yale yale ya kuwekwa jela, ya kuteswa, kunyanyaswa, kama sio na walezi basi na serikali, kama sio serikali, lakini namna mbalimbali. So wakati nazidi kutafakari nikagundua kwamba inaonekana kwamba shetani huwa ana namna ambavyo ana uwezo wa kujua kwamba japokuwa huyu ni mtoto mdogo tu, lakini mbele yake atakuja kuwa kiongozi, mbele yake atakuja kuwa mtu ambaye anategemewa aidha na familia au na taifa huyu. Kwa hiyo anaanza kumfanyia majungu mapema. So ili kama akishindwa kumuua, kuna kitu kingine akipandikize, apandikize chuki dhidi ya binadamu, apandikize kisasi. Yule mtu hata atakapokuwa kiongozi, anachokuwa anawaza ni kulipa kisasi badala ya kuwaza nini? Maendeleo. Mimi nakupa changamoto wewe kama kiongozi hapo ulipo, kutokana na mapito uliyoyapita. Je, hujatoka na kisasi chochote ambacho unawaza kuja kuwalipa watu? Siku Mungu akikufikisha juu, watu ambao Mungu ameweka chini yako watakuwa salama, au utakuwa na vidonda ulivyoumizwa utotoni alafu kaja kuwatesa watu wengine? Kwa mimi nakupa changamoto kwamba ebu kubali kwamba hayo yalikuwa ni mbinu za shetani kuhakikisha unapitia mapito mabaya ili uje ufeli katika uongozi, lakini jifunze kuachilia na kusamehe ili uweze kufaa. Siku Mungu atakapokuweka juu, watu wafurahie uongozi wako na sio wajutie. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.